Kianzia natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao, hazina zao. Twende kwenye Mathayo 6. Mathayo 6 inazungumza, tunahangaika na hiyo ghala. Mathayo 6:19 inasema hivi, Mathayo 6 anasema 19, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibipo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukijumlisha, tunajumlisha hii, tupo katika operation. Ukijumlisha na Luka 12, Luka 12 mstari wa 15, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Jilindeni na choyo, kwa maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Sasa anapotupa mwaliko, leteni zaka kamili. Na katika Mathayo amesema hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Na kama ndipo utakapokuwepo na moyo wako, Biblia imetuweka wazi, tukileta ghalani muone kama sitawafungulia. Na hapa amezungumza kabisa, anasema mkanijaribu kwa namna hii, asema Bwana wa majeshi, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni, ili muone kama nafasi mtakosa nafasi. Na ukiendelea katika hii Luka 12, ukiendelea mstari wa 16, akawaambia methali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Kwa hiyo sifa ya kwanza alikuwa ni tajiri. Kwa hiyo ndio maana akalima, lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake, hakusema na mtu. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, humo nitaweka nafaka yangu yote. E nafsi yangu, una vitu vyema vingi uliojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe. Angalia sentensi ya mbele baada ya mkato. Mungu akamwambia mpumbavu wewe. Angalia sentensi inayofuata. Mungu anajitoa. Anasema hivi, usiku huu wa leo watataka roho yako. Kwa nini asingesema nitataka roho yako? Watataka wanani hao uliojiwekea akiba kwao? Kwa sababu hiyo akiba haipo kwenye hazina yangu. Mungu akamwambia mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna aina nyingi za akaunti benki. Kuna akaunti nyingine hazina makato. Kuna watu wamefungua akaunti nyingi, wanajiwekea akiba ya kesho, ya mtoto, ya ndugu, ya nani, kulingana kila mtu maisha anayopita. Wengine hawataki aonekane akaunti yake ina hela nyingi, kwa hiyo anagawagawa. Ni sawa sawa na mtu ana shamba kubwa anagawa la huku ameandika nani, huku kaandika sijui nani. Hataki watu wajue kwamba ana heka 1000 kwa wakati mmoja, kwa hiyo anazigawagawa. Na hapa Biblia inasema hivi ya kwamba huyu tajiri akaongeza, akawaza moyoni. Na wakati mwingine ndivyo tunapowaza moyoni. Tunapowaza moyoni na kinachotusumbua labda Wakristo baadhi yetu, kinachotusumbua mnapopeleka sadaka mnaangalia mtu au mwangalie Mungu, na ndio kinachowapa taabu. Kama unajua hii sadaka mimi nimempelekea Mungu, nimekoswa na kimbunga, nimeamua kutoa shukrani kwa Mungu, sio kwa mwinjilisti, sio kwa Mshukuru. Na hata usipomtolea Mshukuru, sidhani Mungu atashindwa kumtunza, kwa sababu kabla hajakuwepo hapo sio ulikuwa unamtunza. Sio kama unasikia anachosema.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mizungu mingi ya kutunza watu wake. Kwa hiyo usione labda kuwepo akasema, sasa mimi sitoi, tuone ataishije. Utakuwa unajikomoa mwenyewe. Ni mambo ya poko kukojolea anga wakati mkojo unamrudia mwenyewe. Unapopeleka ile sadaka, watu sijajua mnavyoambiwa sijui ABC mnatoa, watu huwa waseme, kwa sababu Biblia inatuambia katika Matendo ya Mitume 10 ile sadaka Kornelio ilikuwa inakumbukwa mbele za Mungu. Sasa swali langu jepesi, ya kwako huwa inakumbukwa mbele za Mungu au inakumbukwa mbele ya watu? Kwa sababu kama wewe unataka sadaka yako itambulike mbele za watu, na ndio maana tumeambiwa katika Mathayo ule mlango wa 6, nadhani kama sijui ni mstari wa ngapi, Mathayo 6, ngoja kama dishi langu alitayumba. Mathayo 6 anasema hivi, fanye wema wenu machoni pa watu. Kwa hiyo mtu anatoa ile sadaka watu wamuone, hatoi ile sadaka Mungu amuone. Na ndio maana anasema hivi, leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula. Na ndio mstari unaobeba mavuno, na ndio maana nimeushikilia. Leteni zaka kamili, angalia, mkafanye hivyo muone kama sitawafungia. Sasa watu wakiwa wanasema pale Bungo nimetoa sana, ngoja nihamie Kilakala nikatoe Kilakala. Pale Kilakala nimetoa sana, ngoja nipeleke kwa yatima. Yatima hana sadaka, yatima nao msaada. Labda watu waelewe kuna tofauti kati ya msaada na sadaka. Sadaka mwenzake ni madhabahu, madhabahu mwenzake ni kuhani. Kwa yatima upeleki sadaka, kwa yatima unapeleka msaada. Kwa sababu kwa yatima hakuna kuhani, hakuna madhabahu. Na ndio maana anatuambia katika Kumbukumbu la Torati 8, mtakapoliketisha jina langu mahali hapo, mtaleta sadaka zenu hapo kuwa dhabihu. Kwa hiyo watu wanapeleka ambako sisi Mathayo 18:18 anasema lolote mtakalolifunga duniani limefunguliwa limefungwa na mbinguni, na lolote mnalolifungua duniani limefunguliwa na mbinguni. Duniani tumefungua nini? Tumefungua, tumesema hapa ndipo tutakuwa usharika wetu, hapa litakuwa lango letu, hapa ndipo tutakuwa tunaombea, hapa ndiko madhabahu. Sio kwamba ukigeukia kule Mungu asikii. Mlishaweka madhabahu iwe huku na nyuso zenu mmepeleka huku. Sio kwamba ukipeleka ukutani Mungu asikii. Patano limekaaje? Bwana Yesu asifiwe. Katika Matendo 5, kiwanja kikiwa kwenu kilikuwa cha kwenu, mlipokitoa sadaka kilikuwa mali ya Bwana. Kwa hiyo ndio maana hata hizo hela hatuweki kwenye akaunti yako, inawekwa kwenye akaunti ya usharika. Maanake haiko tena kwenye miliki yako. Utasemaje tena zimeliwa na za kwako na kati sio kwenye akaunti yako? Kwa hiyo wananenea sadaka, kila mtu ananenea. Na kuhani yoyote ambaye hajui utaratibu wa namna ya kuzichukua, na ndio maana tunasema uyapokee maombi ya watu wako, ukatume ulete matunda ya kiroho. Manake lengo letu unapoomba Mungu apokee yale matunda. Mungu akiangalia, sisi makuhani tunaambia Mungu, wewe chukua kaswende, tuachie sisi hela. Mungu chukua hichi kifafa, tuachie. Kwa hiyo huyu mtu asipoomba akichukua, muulizeni Naamani yaliyowakuta, walichukua sadaka. Kabla kuhani hajaombea watu wakachukua. Na ndio maana wakati mwingine baadhi yao wazee wa kanisa walipokula sadaka, waulizeni kilichowatokea walivyoziiba. Ni nje ya system. Kwa hiyo Mungu akashughulikia mmoja baada ya mwingine. Kuna watu walimdhulumu Mungu, walimwaidia Mungu, Mungu akawashughulikia. Kwa sababu watu walimwaidia Mungu kwamba Mungu, mimi nikipita hapa, hili pito nalopitia, nikipita hapa nitaimba kwa Yakobo. Alipopita akaacha kwaya. Nikipita hapa Mungu, nikipata hii kazi, ule mshahara wa kwanza unakuhusu. Walipopata kazi, mshahara wa kwanza akasema, unajua mama mkwe anaumwa, angalau. Biblia inasemaje? Mungu anamwambiaje tajiri? Mpumbavu wewe, kwa sababu huyu mtu alisema moyoni. Unajua sasa, angalia kodi, Mungu mwenyewe anaelewa, Mungu anaelewa. Anaelewa kabisa hapa mimi ningempa yote, ila kwa sababu huyu mwenye kodi anavyonidai, ngoja sasa. Ile ni ya nani? Ulimwaidia nani? Moyoni. Kuna vitu vingine ukumwambia mtu asema tu, mimi Mungu, jambo hili likitulia pakiwa shwari, nitafanya kitu hiki kimya kimya. Na ndio maana unakuta tu watu wengine wanakuja tu ofisini, mchungaji, mimi kuna kitu Mungu amenitendea, ana sadaka hii.
Huwezi kuchimba amefanyaje? Kuna vitu ambavyo alimwahidia Mungu, na ndio maana anasema hii sadaka ikipelekwa ghalani, hawa watu wa kila kinyume cha utaratibu, ni Mungu anashughulikia, na Mungu akishughulikia hakuna mtu yote anaweza kukuombea ukapona mpaka Mungu aamue. Ila shetani akikushughulikia tunaweza tukakuombea Mungu akakuponya, ila sio Mungu akikushughulikia. Watu wataomba watagaragara, ila Mungu akishasema hapana ni hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopeleka zaka ghalani, anasema hivi, Mungu anasema mimi ni mwenye haki, natembea katika ile Methali 8:20, natembea ili kuwarithisha mali. Hebu sema tena mali. Kama unajiamini sema mali. Kama unajiamini sema mali. Ili kuwarithisha, yeye ni Mungu mwenye haki, anatembea ili kuwarithisha watu mali. Sasa kwako wameshafika au wamepita? Mungu, ukinipa hii baskeli nitakuwa naenda kila siku kanisani. Alipopewa baskeli anaenda kwenye komoni. Mungu, ukinipa tumtolee gari. Mtu ametoa zake gari. Kesho anakuja. Mwinjilisti njoo. Kwa nini mchungaji ameenda na lile gari kwa mama nani? Kwa mama cha usiku. Sasa swali, lile bado lako au liko madhabahuni? Mimi nawauliza, shule sijaenda sana, nikirudi na mfagio, lakini angalau linanifanya kuelewa vitu viwili vitatu. Ni la kwako au ni la madhabahu? Lina nembo ya kwako, lina nembo ya madhabahu? Waswahili wanasema pilipili ya shamba. Sitaki kumalizia. Kuna watu wanatafuta maugomvi na Mungu, na kuna wengine, watu wengine walishaingia ugomvi na Mungu. Mtu anaweza akajionyesha ni mkarimu ba akaacha 70,000 kanisani 10,000 ikamlalamisha mwezi mzima analalamika. Lakini ba dakika moja akaacha 70,000, lakini kanisani akatoa 10,000 akalalamika mwezi mzima. Wamekula zile sadaka. Ile 70,000 ba walifanyaje? Walioga, walinywa. Haleluya. Meza itakusaidia japo ni chuma. Kule mbona tusikii unalalamika ba mimi kila nikienda mwenzangu ananitegea mimi ndo namnunulia, mbona tukusikii? Kazi yako unakuja. Sijui labda siku hizi watu wanaanza kubadilika. Mtu anatoa 100,000 ya harusi, akienda anakula angalau kifinyango kimoja na saa nyingine anakunywa tu kijuisi. Usikie analalamika. Akitoa 5,000 kanisani ni atalalamika mpaka kwenye simu anatuma kwenye grupu. Ile 5,000 ilienda wapi? Ile 5,000 ilienda wapi? Lakini haulizi chakula gani cha laki. Unapewa kifinyango kimoja, haulizi chakula gani cha laki. Maana watu wamegoma kuleta zaka kwa Bwana. Na ndio maana anasema hivi, huko mlikoweka kila mkila hamshibi, mnapanda maheka, mnavuna kichache. Sio mimi nimesema, nadhani ni agano. Mmepanda vingi, mkatarajia vingi. Unaweza ukashangaa kwa sababu gani? Nikupe kitu chepesi. Kuna mtu mwingine analipwa milioni kazini mpaka leo yuko nyumba ya kupanga. Kuna mwingine analipwa 150,000, ana chumba na sebule. Watu wanaweza kusikia ninachosema. Huyu mtu analipwa milioni kwa mwezi, yuko nyumba ya kupanga. Huyu mtu analipwa 150,000 kwa mwezi, ana chumba na sebule. Wewe niseme, Biblia inatuweka wazi, chakula kikishakuwepo ghalani, Mungu anapoanza kubariki. Unajua Mungu akiamua kumbariki mtu hamwandiki barua, andiki sijui mpaka kikao cha management kipitisha upewe au usipewe. Mungu akishasema fulani nimeamua kumpa, watapiga kelele, lakini Mungu akishasema nimempa, ni nimempa tu, sentensi ibadilike. Kwa sababu gani? Huyu mtu alikuwa mwaminifu, huyu mtu alikuwa mtiifu. Wewe watu wanalalamika asubuhi mpaka jioni. Mtu ni Mkristo analalamikia kanisa asubuhi mpaka jioni. Huyu mtu analalamikia serikali asubuhi mpaka jioni. Huyu mtu analalamikia familia yake asubuhi mpaka jioni. Huyu mtu hadi yeye mwenyewe anajilalamikia kwa nini amezaliwa. Sasa huyo mtu utamweza? Yeye mwenyewe anajilaumu kwa nini kazaliwa. Sasa wewe utamweza huyo?
Yaani saa nyingine anataka, afu najua mimi ni mjinga. Kwa nini nimetumia 5,000? Kwa nini singetumia buku pale? Yaani yeye hata kujinunulia kile kitu anajilaani. Sasa atakuletea wewe. Yaani kajila, afu mimi najua bwana sijatumia akili. Nawezaje kunywa soda za 3,000? Unajua saa nyingine nao sina. Yaani sasa yeye anajilaani. Sasa unategemea atakuletea wewe. Yeye mwenyewe tu anajilalamikia akatumia bili kubwa. Muobi nye uobi. Mtoto wa mwenzenu mnitue. Ndio kinachoponza. Kwa hiyo watu wanaacha ghalani, wanaficha na wengine wanabadilisha, kumbe ni interest zao. Wanafanya wema machoni pa watu, si kwa Mungu, kwa sababu wanaona kama kanisa si haliwatangazi. Fulani alitoa milioni 4, si hatumtangazi. Tukienda kwa yatima tukisema tukitoa yatima watatutangaza. Kumbe ile sadaka ni siri. Watu ulishakusikia Kornelio anatuambia ametoa sadaka, lakini Biblia inatuambia kule mbinguni inakumbukwa. Mpaka leo hii tunasoma Kornelio alitoa sadaka. Mpaka leo hii Kornelio alishakuwa vumbi, hata tujue alizikwa wapi, lakini bado sadaka yake mpaka leo hii tunaiongelea. Kwa sababu gani? Alitoa kwa Bwana. Waliotoa kwa yatima walishafutika na historia zimefutwa. Dunia inabadilika, dokumenti zinafutika. Wanaotoa kwa Bwana. Ndio maana anasema ndivyo alivyo mtu yule ajitajirishaye asijitajirishe kwa Bwana. Inawezekana tukija kwenda huko mbinguni watu watakuwa, ukienda kukaa mahali ambapo wamewekwa, watakuwa na sugu. Kwa sababu gani? Watakutwa kwenye hazina zao zimejaa shilingi 100 na shilingi 10 10. Kwa hiyo watakalia vyuma tupu. Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wako. Sasa tuseme kila mtu hazina yako wewe, hebu ashumu ile sadaka unayotoa, ndio utaambiwa ndio kitanda chako. Wewe utalalia godoro kweli? Utalalia, utapata hata mto wa noti wa kulalia. Utalalia shilingi kuanzia kisigoni hadi huku kichwani, maana wewe utapata mapeleto. Sio mimi, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani ametia watu ujinga namna hiyo, kuanza kupambana, kuanza kulalama, kuanza kushindania. Anasema wewe ile sadaka sio ya kwako. Sadaka mwenzake ni Mungu. Yaani sadaka mwenzake ni Mungu. Uwezo kusema sadaka yangu, wewe umetendewa, ndio maana unapeleka sadaka kwa Bwana. Itikio la shukrani. Mimi ngoja nikufundishe. Nikupe vidonge, ukimeza shauri yako, ukitema shauri yako. Ukitoa, ndio maana Biblia inasema hivi, hata ukitoa mkono wako kushoto usifanyaje? Nyinyi mnaendaje kuhubiri kwenye baa na kwenye mitaa? Kama mkono wako huu wa kushoto hautakiwi ujue. Amewezaje kufahamu jirani? Kwa maana yake nyinyi mnataka ni kama maonyesho, talent show. Sadaka iko namna hii. Ni wito wa kwako na Mungu. Mungu amekutendea, na kuna vitu vingine tunamwambia Mungu ukitutendea tutafanya hivi. Mungu ukinitendea, ukiniepusha na hiki nitakuwa mchungaji. Ukiniepusha na hiki nitakuwa mwinjilisti. Ni ukiniepusha na hiki mimi, ukinipa mtoto nitamleta madhabahuni. Mtu amepewa mtoto anaanza kumpeleka kwa bibi yake apigwe chali. Mtoto analetwa madhabahuni ana mafundo fundo. Na alisema Mungu ukinipa nitaanza na madhabahu. Mtoto analetwa Masemi, nimekata kamba za watoto kama watoto watatu. Wanaletwa wana mafundo mkononi. Unamuuliza mzazi anakuambia namwepusha na jicho baya. Na nyinyi mnaepusha watoto wenu na jicho baya. Unakuta ile kitambaa leusi afu lina nungu amefunga. Anamwepusha, kuna watu wana vijicho. Sasa kuna wengine wamefunga. Lakini walimwaidia nani? Mungu. Mungu, kwa hii kashikashi hapa ofisini nisipofukuzwa kazi, haki ya Mungu utaniona kesho Jumapili nitakachofanya. Unashangaa tu pale bosi anasema bwana, kwa kosa hilo basi limeisha, usirudie. Unajua pale nisingemtumia pale nani Muhammad pale. Hali ya uchumi mwenyewe nadhani unaiona. Nawezaje nikakupa ile 10,000? Bao umeacha shilingi ngapi? Hospitali umeacha shilingi ngapi? Leteni zaka kamili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema jilindeni na choyo, Hivi vitu utavikusanya. Ni kama tunavyojuaga mwanadamu, wengine wamemgawanya mara 4, wengine mara 3. Kuna kipindi cha kutegemea kila kitu, unategemea wazazi. Kuna kipindi unaanzaga changu, gari langu, mke wangu, mtoto wangu, shamba langu, sijui nini yangu, simu yangu. Kuna kipindi ikifika sasa, wewe Pamela, wewe unamwangalia mdogo wako, ili shamba unashangaa hati inabadilishwa ni Muta. Kiwanja kile ni cha Muta, lakini mwanzoni kiwanja changu. Vitu vinaanza kubadilika. Yaani huku mwili unakubadilisha, lakini rohoni hutaki kubadilika. Kumbe mna kipindi cha mpito. Sasa kilipokuwa cha kwako, sasa hivi kuna mtu unamrithisha. Kesho sasa unaenda wapi? Kesho kutwa akishafika huko 70, 60, unasikia nikifa msigombane, nikifa mtembeleane. Kwa nini usingesema kabla haujafikisha 70, 80? Nikifa mnipeleke Moshi, nikifa sijui mtu atakayenizika hapa nikamwonyeshe cha moto. Ni maana mawazo yana hamu. Ninachokueleza, ile sadaka ambayo wewe umeinenea, tunaambiwa hawa wenzetu huu ulimi waliutamkia kwa Mungu, na ndio maana Mungu akayatakabali maombi yao. Mwanzo mlango wa 4, wakayatakabali maombi yao. Sasa sisi ni kama tunampa tunamnyima. Angalia, yani siku hizi, ngoja nimalize kwa kusema, yani Mungu ni kama baba, ni baba, alafu sisi ni watoto. Mtu yeyote alishakupata bahati ya kuishi na watoto, hata huyu mtoto anakukimbilia, baba naomba, mama naomba, baba naomba, mama naomba, una naomba. Unammiminia kidogo kwenye kikombe au unampa pipi moja, biskuti moja. Alafu ukimwambia naomba, anakunyima, anasahau kwamba una box la juice. Anasahau wewe umempa embe moja, anasahau yeye ana embe moja, Mungu ana maembe 10. Yaani wewe Mungu anakupa kidogo, anakwambia mwanangu nishukuru, anasema sitaki. Yaani Mungu, yaani wewe yule mtoto ile soda anayokunyima, wewe unaweza kumnunulia crate. Lakini ile kumpima, huyu mtoto ni mchoyo sana. Maana sio kwamba lengo lako mshie ile soda. Unaweza tu mwanangu, naomba hapo. Sitaki. Lakini ndio leo kukimbilia naomba soda. Yaani amesahau kwamba hiyo soda ni wewe umempa. Alafu anakunyima. Huyu mtu anasahau kwamba ni Mungu amempa. Amekuja kushukuru, anasema nishukuru kwa kitu. Anagoma kumtolea Mungu. Alafu kesho akifika, Mungu naomba, angalia hapa ili kodi ya hii nyumba. Hii kodi. Mungu anasema Bwana Yesu asifiwe. Leteni zaka. Jilinde na choyo. Uzima wa mtu upo katika mali alizonazo. Watu wanaacha madhahabu, magoldi, watu wanaacha mabilioni. Achana na wewe ambaye hata akaunti una. Watu wanaacha mabilioni. Watu wameacha simu kali, achana naye kwako unaangalia na jicho moja. Ukiangalia kwa macho mawili ya screen ndogo. Wameacha masimu makali. Wameacha nyumba, majumba makubwa, yaani mavija yanaitwa kama visa yale, mapalace. Wewe una chumba na sebule tu unasumbua mtaa mzima, watu wameacha. Hajaondoka hata na kijiko. Wanakula na vijiko vya dhahabu, achana na kula na vya mgomba. Wameviacha. Anasema jilinde nacho. Ingekuwa hivyo vitu vitawasaidia watu, hawa watu wasingeondoka hawa watu. Lakini wakajiwekea hazina zao kwa Bwana ambako hakuna nondo. Leteni ghala, leteni zaka kamili ghalani. Usimletee mshukuru, hataweza kukusaidia. Usimpelekee mtumishi yoyote anaweza kusaidia. Mpelekee Bwana, anaweza kusaidia kwa kuwa sadaka yako hataisahau. Tusimame tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Huachi kusema na sisi usiku na mchana, asubuhi na jioni. Walitudanganya kwamba tukipeleka tunapeleka kwa fulani, na ndio maana tumepunguza hata kiwango cha utoaji. Ee Mungu wa mbinguni, sisi ni wakarimu sana kwa mambo ya kupita ya duniani, lakini kuonyesha ukarimu wetu kwako Mungu imekuwa ngumu. Tunaomba ee Bwana utusaidie, neema yako iwe pamoja nasi, utukufu na heshima. Ee Mungu, ukatuinuishe, ukatuinue tena. Sema na mioyo yetu, sema na mioyo yetu, tupe kupondeka, tusijihesabie haki sasa na milele. Amen.